Anazingua masuala ya kuamshana mshana sipendi ujue. Fua nakuletea kinyonge wewe.
Karibu tukae. Nimepata furaha kubwa sana. Hii furaha sijawahi kuipata tangu nianze kupata akili yangu. Japo ilikuwa ni jambo la muda mrefu kweli, ila leo mpaka umefika hapa, leo nafurahi sana. Sasa tusifike mbali. Kwa nilikuwa naomba ungeanza kwenda kuoga au unasemaje?
Mimi nishaoga toka nyumbani.
Ushaoga. Sawa, haina shida. Itakuwa vizuri kama utakuwa ushaoga. Basi ngoja na mimi nijiandae. Sasa mimi tayari. Ndio basi tusogee kitandani.
Kitandani kufanya nini?
Tangu tunatoka kule mpaka tunafika hapa hujajua kitu gani tunakuja kufanya kweli?
Ustazi, mimi sijui.
Hamna bwana. Mimi nilikuwa basi tusogee.
Ustazi.
Mimi nitakufundisha, haina shida. Nitakufundisha.
Utanifundisha nini alafu we si ustazi wewe, unataka kufanya nini? Wewe hujui kama ni dhambi.
Sasa tumesumbuka tumekuja mpaka hapa kweli lakini.
Ustazi,
Twende basi, eh? Unaogopa nini?
Ustazi, mimi sijawahi lakini.
Ndio tutaanza leo.
Hapana.
Tusogee.
Ustazi.
Subiri sasa taratibu taratibu. Kuna watu nyumbani, usipige kelele.
Lakini Mungu hapendi. Subiria mpaka ndoa.
Sawa. Sasa wewe usijali. Mimi nitafanya taratibu.
Ustazi. Ustazi.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri.
Hey. Karibu. Karibu.
She. She.
Karibu.
Vipi?
Salama.
She, mbona tunasikia ngoronje ngoronje kibao, vurugu mechi vurugu mechi kibao humu ndani, kuna nini she wangu?
Hapana, nipo mwenyewe ndani.
She, hamna kitu wapi bwana? Sisi tumelala tunasikia kelele kelele kibao na ndugu yangu tumeshindwa kulala.
Zishe ni kama hizo hapo, hizo sio wenyewe hatuzipendi, tumeanza kusikia kelele muda tu.
Yeah.
Alafu unasema kwamba hamna kelele vipi babu?
Nashindwa kuelewa yani jinsi ambavyo mnavyoongea. Mnamaanisha nini yani?
She. Sisi watu wa kiume ujue. Hizo njia unazopita sisi tushapita bichi kitambo tunaelewa. Si ubongo wetu soma kama asi she wangu, sisi tunaelewa kila kitu. Kikubwa tuelekeze ili tugiane michongo, tujue wewe unapoza vipi, kelele zisiwepo ndani. Unasemaje ndugu yangu?
Yaani sawa mnavyoongea, lakini mimi na elimu yangu niliyokuwa nayo siwezi kufanya hivyo vitu kabla sijaoa. Sasa nashangaa jinsi ambavyo mlivyokuja na jinsi ambavyo mnavyoniambia na kuwa nashindwa kuelewa.
Sisi tumekaa ndani tunasikia makelele. Hatujui kama huku kwako au chumba kingine. Ndio watu tumekufuata.
Hizo kelele hata mimi nilizisikia, ila nikanyamaza kimya kama mtoto wa Kiislamu na nikawa na istikama.
Kwa ndo kusema wewe ndani haupo na mtu.
Hamna, niko mwenyewe ndani.
Chungulia.
Kweli?
Chungulia.
Wewe nani aliyekupa idhini wewe kuingia chumbani mwangu?
She, kama mna mtu mbona unamkataza? Baridi. Kwenye kodi hatutaki kujua kama huko au huko.
Zishen. Sikia mipigo kama hiyo unapiga taratibu kimya kimya.
Sasa mbona naona kama vile mmenanilu sana, lakini mimi niko mwenyewe ndani, hakuna mgeni yoyote, nimeingia mimi kama mimi.
Limeisha hilo, limeisha.
Sisi tumekupanga tu. Dua.
Ustazi analalamika, akichelewa kurudi anakutana na vita. Tabia yake ya uchoyo, anatupa maneno ya Mungu, chakula anaficha uvunguni.
Whoa, whoa, mama, yeah. Whoa, whoa, mama, yo. Najuta.
Hii ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kulala kwenye mjumba huu. Ina maana namuacha Kisula naliacha hili shepu, au niushambulie mzigo kwa mara ya mwisho?
Lakini hapana. Kesho nina safari ndefu na sijui naelekea wapi. Nisije nikachoka mapema. Lakini hamna. Ngoja tu nimwamshe. Labda naye atakuwa anahitaji hili jambo. Maana huko ninapokwenda sijui kama nitapata zali la mentali kama hili. Mbona hataki kuamka? Au amesusa kwa sababu sijarudi mapema.
Baba, mama yupo wapi?
Wewe mtoto mjinga kweli. Yaani umeamka unasema mama, baba, mama yuko wapi? Mama, baba yuko wapi? Yaani unamjali mama yako tu. Haya, kaondoka leo haja kuaga. Ina maana mama yako hakupendi. Ndio maana kakuacha kakukimbia. Vipi bwana? Ah, Mudi. Mudi. Usinune mwanangu eh. Ainuka mwanangu. Umenuna?
Masha TV.
Ah, washa mwanangu.
Mbona haiwaki?
Basi. Tatizo Mudi wewe mtundu. Sharibu haribu hiyo tena tayari. Nasumbua sumbua. Hebu shika kwanza.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ustazi, sasa hivi saa ngapi?
Alfajiri sasa hivi ni saa 10.
Nafanya nini hadi sasa hivi? Hujanifanya chochote?
Hapana, sijawahi kufanya chochote kile kwa sababu haukuwa ridhaa.
Ustazi, nataka niondoke.
Hamna, subiri pakuche vizuri.
Mudi. Umeme ushasumbua. Ngoja niende kwa shehe pale. Tuende kwa momba turekebishie, utakuja kuangalia katuni zako. Sawa mwanangu?
Subiri kwanza nimwangalie ni nani ambaye anaigonga. Alafu tarudi. Usipige kelele.
Sasa hizi.
Salama vipi?
Shehe, shida iliyonileta ni ile ile.
Ndio.
Kwa nilikuwa naomba uniruhusu niingie nikarekebishe.
Ni kweli. Ila lakini kwa sasa hivi nadhani mwenyewe bado hapa hajapambazuka vizuri. So nilikaa naomba mpaka pakuche vizuri Ndio uje pafanyike marekebisho. Na kingine ukiacha na hilo pia, kwa sababu hili tatizo ni la kujirudia na sio la kwanza na wala sio la pili wala sio la leo wala sio la jana. Kikubwa na cha msingi kabisa cha kukifanya ni kumtafuta fundi aje arekebishe. Yaani swala likiwa limeisha ndio limeisha moja kwa moja. Sio lile kwamba leo tumekuja tumerekebisha, tumekaa siku mbili tumekuja tumerekebisha, tutakuwa bado hatujafanya kitu chochote kile.
She, kuna jambo la muhimu kidogo nataka nilifanye, alafu wewe mwenyewe umenipa ridhaa kwamba umeniambia muda wote wakati wote pindi ninapokuwa na shida ikijitokeza ili basi nije kwako, ama kama haupo niingie mwenyewe, kama upo nikushtue tushirikiane. Sasa tena nashangaa tena leo unaniambia kwamba tusubiri. Kumbuka shehe, sasa hizi nina kitu nataka nifanye, na ndio maana kuja nilipata ujasiri wa kuja kuongea sasa hivi.
Hili swala la kusema kuingia ndani na kufanya, yani kuingia na kutoka, kwa maana hata kama nitakavyokuja na mimi sasa kuja kupata mwenzangu, ina maana utakuwa la kufanyaje?
Basi nikupe nani, basi nikupe vifaa unisetie wewe basi.
Hapana, nishakwambia mimi hicho kitu siwezi kukifanya. Sio talenti yangu hicho kitu. Naanzaje kwenda kukifanya? Kama kuna kingine unaweza kaniambia, lakini kama ni hilo hilo basi unaweza ukaita fundi au usubiri pakuche.
Tabia yake ya uchoyo, anatupa maneno ya Mungu, chakula anaficha uvunguni. Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri.
Utakuondoka sasa hivi?
Ndiyo, sasa hivi wazazi wangu watakuwa wananisubiria.
Ni bado, lakini sasa hivi hapajakucha.
Hapana. Alafu sikutegemea kulala, sikutaka kulala mpaka
Nenda karekebisha.
Kumbe shehe, ulinikatalia mimi kurekebisha umeme, kumbe ulikuwa na jambo hili.
Jambo gani?
Shehe, yani wewe humu ndani heshima tuliyokupa na ulikuwa unatukamia bwana, la takribu zina, acha pombe, acha hivi. Kumbe wewe ndio wakufanya mambo haya.
Hapana, kwani kuna changamoto yote umeiona?
Na ndio maana kumbe leo sijasikia sauti yako kuazini msikitini, ni kwa sababu ulikuwa kwenye sekeseke hili.
Je, wewe una uhakika gani mimi nimefanya zina?
Kwa kweli shehe, siwezi amini wewe si kufanya mambo kama haya.
Kwani ina maana mwanamke atakayeingia ndani ina maana atakuwa ni mtu wako?
Unafikiri huyo binti ni dada yako?
Naomba tuachane na hayo masuala. Unataka umeme wako urekebishwe, basi ingia ndani rekebisha.
Haina shida shehe. Vipi star zipo kule?
Ziko pale pale.
Mbona amenikurupua muda huu? Ina maana kumepambazuka. Na kwa nini ameniamsha? Au anajua kama mimi nataka kuondoka? Muda mwingine huwa nafikiria huyu anaweza akawa sio kichaa, na anaonekana ni mwanamke ambaye anaelewa nini maana ya upendo. Namuhurumia endapo atakuwa amenipenda alafu nikaondoka asijue wapi nilipo. Najua ataumia sana. Hapa ndipo ninapoamini mapenzi ni kokote tu, na mapenzi yanaweza kumtuliza hata mwendawazimu. Ila sisi sio milima, huenda ipo siku tutakutana. Lazima niondoke.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji, siri za wapangaji. Mama mwenye nyumba hataki nyoe kiduku, siku ya usafi lazima itoke vurugu. Ugomvi wa mama Rahama.